E bana, Heroes International kwa mara nyingine tena leo. Kampuni Kongozo Elfu Mazbuti wanashirikiana na Uwezo Group wanakuletea kitu cha kibabe hicho hapo. Ila kabla tujafahamu sinema hii inaitwaje, kwanza tupate washiriki walioshiriki katika sinema hii. E bana, kuna mtu wanamwita Azam Silink akishirikiana na Karan ambaye kacheza kama mtoto wa Stunning katika sinema hii. Bila kumsahau adui watu mkubwa katika sinema hii wanamuita Mukesh Rishi. Unaposikiaga ile jina lazima kwanza uogope. Shankar ndo kacheza kama Stunning katika sinema yetu mzuri hii hapa. Bila kumsahau Vijay kacheza kama adui msaidizi katika sinema yetu mzuri hii hapa. Story imewekwa na Isaac Nasir kutoka maeneo fulani hivi ya Kinyasini, bila kusahau location Mr. Chuta aka Mr. Nkunduse. Cameraman wanamuita Yunus Bayouddah. Bila kumsahau Boom wanamuita Emmanuel Kipaka aka Azam Ceiling. Editor bila kumsahau King Production kutoka maeneo fulani vya Fenesini pale. Sinema yetu mzuri inaitwa Karan. Karan tafsiri yake wallahi sijui. Na imewekwa maneno ya Kiswahili na Youddakhan au Bayuda. Mpigie simu Youddakhan 0774815590. Hapa ndo tunaanza rasmi sinema yetu mzuri ya Karan. Tutamuona mzee mzima Mukesh Rishi akiwa na kijana wake wanamta Vijay aka Mr. Mkundu Sir. Kitu kinakuja kama hivyo.
Vijay.
क्या हुआ?
Ilisikika sauti ikiita Vijay na Vijay akaitikia kyahwa.
Anasema kama Koila Ramjane Koimilgea nilivyowashikilia katika mikono yangu, sasa nakutuma Vijay, fanya vote vile Shankar afike hapa, sawa?
दुनिया है कहाँ है जिंदगी है।
Yaani katika dunia hii mimi simwogopi mtu yote zaidi ya mbu, alisema Vijay. Mukesh Rishi alimsifu sana kijana wake Vijay, akaamua kumkabidhi bastola, akamwambia azunguke kokote kule anapoenda, lakini arudi na meno ya Shankar.
I believe you, my son.
Alimwambia nakukubali wewe.
जिंदगी मेरी कहाँ है जलवा जो है।
Anasema katika maisha yake hajawahi kufeli kazi ndogo kama hizo. Alipewa hiyo kazi ya kumtafuta Shankar popote alipo. Eh bwana we, ni katika msitu wa Amazon tunamuona Vijay aka Mr. Nkunduse akiwa na msaidizi wake wanamuita Azam Silink, ila hatujajua ni Azam Silink gani. Azam Silink 1 au Azam Silink 2, wacha tumuone. Ah, huyu hapa mwanaume ni Azam Silink 1. Shuhudia hilo fujo hapo babake. Yaani siku zote Vijay akiwa na Azam Silink 1 hakuna kitu chochote kile ambacho kitapona. Kama uamini, kaa na mimi hapa tuone kinachoendelea. Wakiwa wanajiandaa kwenda kumvamia Shankar katika ngome yake. Sasa basi tuone wataweza kumzuia Shankar au watashindwa. Azam Silink 1 behind the Vijay. Shuhudia hiyo ngoma babake hapo.
Papa.
Huyu ndo Karan ambaye kabeba jina la sinema yetu mzuri ya Karan akiwa anamwita babake. Eh bwana we, huyo ndo Mr. Shankar aka Mr. Smoker ambaye ndo standing yetu mzuri katika sinema yetu mzuri ya Karan akiwa na mwanawe wakiwa katika ngome yao. Wakati huo huo Vijay pamoja na Mr. Ceiling Kiwani wanajiandaa kuja kumvamia Shankar. Je, tuone wataweza kumvamia au la. Kaa na mimi hapo uone kitakachoendelea.
रोते रोते
Wimbo wanaita Rote Rote Hasna Siko. Na kuachia usikize hicho kigoma hapo.
रोते रोते हंसना सीखो, हंसते हंसते रोना। जितनी चाबी भरी राम ने, उतना चले खिलौना। रोते रोते हंसना सीखो, हंसते हंसते रोना। जितनी चाबी भरी राम ने, अरे उतना चले खिलौना। रोते रोते हंसना सीखो, हंसते हंसते रोना।
Machizi hawa hapa, Vijay pamoja na Azam Ceiling Kiwani. Kama nilivyokuambia hawajai kufeli hawa vijana. Shankar akiwa hana lile wala lile anageuka hamuoni Karan.
Karan? Karan कहाँ है?
Karan kakahe, manake Karan uko wapi? Alisema Shankar.
Karan कहाँ है? मेरे अपने नहीं नहीं, करण कहाँ है?
Alimwita Karan bila mafanikio yote ile, ila kwa mbali alisikia papa, akaona e bwana we, bila shaka huku ndo alipo.
Karan?
Aliita Karan, akaanza kuingia msituni Mr. Smoker. Na kwa spidi aliyotoka nayo sidhani kama Vijay pamoja na Azam Ceiling Kiwani watapona. Jamaa hawa huku. Ila wacha nichukue nafasi hii kukuelezea historia fupi ya hii sinema. Yaani hii ilikuwa ni vita kati ya Mukesh Rishi pamoja na Shankar iliyotokea mwaka 1987. Kipindi hicho walikuwa primary school wanasoma. Na inavyosemekana Mukesh Rishi aliibiwa rula na Shankar. Sasa Mukesh Rishi akaamua kutengeneza gang ambalo alikuwa analita Konde Gang kwa lengo tu la kulipiza kisasi katika mwaka huu 2020. Da, ni muda kweli. Shankar alipita sehemu ile ile ambayo Vijay pamoja na Azam Ceiling Kiwani walipita bila mafanikio yoyote, yani kachelewa kama dakika 3 tu. Akaamua kupita upande huu hapa kuanza kumtafuta mwanawe. Kama nilivyokuambia ni katika msitu wa Amazon unaopatikana mkoani Pemba kule. Aliposimama ndo watu walipo. Bila kumuona mwanawe aliamua kwenda mbele, watu wapo nyuma yake. Mr. Mkuduse pamoja na Azam Ceiling Kiwani walimshikilia vilivyo Karan, wakaanza kutoka naye bila Shankar kujua. Shankar alienda juu, Vijay pamoja na mwenzake walikuja nyuma. E bana we, hatimaye Mukesh Rishi alimpata yule mtoto wa Shankar, na sijui kitu gani anataka kumfanya, naona kamwekea bastola.
Vijay.
Kama ilivyo kawaida, Vijay aliitikia kyahua na Mukesh Rishi akaanza kujisifu akisema am Mukesh Rishi, am Mukesh Rishi.
Good boy, very hamfura.
Mukesh Rishi alimsifu Vijay na Vijay alisema muzika haya, yani muziki kwanza alafu kifo baadaye.
Music for
Alisema tutacheza mpaka tuanguke. Azam Ceiling akaambiwa cheza cheza muzika haya. Wakati huo wanapiga deal na alia, Mr. Shankar anakuja baada ya kusikia songi zinalia pande hizo. E bwana we, shuhudia hiyo shughuli hapo babake.
Karan!
Mwanaume alifika akaita Karan, lakini Azam Ceiling alimshikilia vilivyo na akaikuwa bastola na amemshikia Mukesh Rishi, akamwambia rudi nyuma, rudi nyuma.
मेरे शम को हा दुनिया में जम मेरी अपने आप ही जिंदगी मरहम गिरले।
Anamwambia unaikumbuka bifu yetu? Bifu ni wazazi, sasa kwa nini uwe unamshikilia mwanangu? Anamwambia ukileta maneno mengi na mtubwa kichwa huyu mwanao. Alijibu usijidai una vivi vikaragosi, mimi naweza nikapi. Shut up. Alitulia. Vijay aliambiwa aeke muziki, alafu Shankar na yeye ajumuike nao kucheza muziki ae. Yaani Vijay eke muziki. Kama ilivyo kawaida muziki ae na muziki ukapigwa. Tumuone Shankar atacheza au la. Wacha we. Namuona Mr. Smoker anaanza zile za kisnake snake, ila hana jinsi kwa sababu anamtaka mwanawe, itabidi acheze. Engeza sauti mbwa we.
Alichoka kucheza kaita Karan akazuiwa.
मेरी हमको दिफाना मेरी
Ulijiona una nguvu kipindi kile tunasoma, si ndio?
जो fight now ना मेरी हमको दिफाना
Anamwambia kama unataka mwanao itabidi upigane na wote hao, ukiwashinda itabidi umchukue mwanao.
Shankar
Pale pale Mukesh Rishi akampa oda Azam Silink apigane na Shankar. Hebu tuone atamweza kumzuia au atashindwa. Ngumi hizo hapa babake. Bwana we, Shankar ni noma, ngumi moja tu sidhani kama atainuka yule. Pale pale Mukesh Rishi akamwita Vijay, akaambia pigana naye huyo. Shughuli hiyo tifu babake hapo. Wacha nikuone nikuache uangalie hizo ngumi zinavyolengwa hapo. Maana si za nchi hii, sijui za Canada au Belgium. We angalia alafu utanipa comment yako. Alimpiga na akaamua kuchukua tofali, akampiga na la kichwa. Na hapo ndo ukawa mwisho wa Vijay aka Mr. Mkunduse. Shankar kwa hasira alizokuwa nazo akaamua kurudi kwa Mukesh Rishi. Mukesh Rishi kazi anayo. Nani zaidi kati ya Shankar au Mukesh Rishi? Karan yuko pale anataka kujua nani zaidi. Mimi mwenyewe nipo hapa sijui nani zaidi, ila wacha tuone nani zaidi kati ya Shankar na Mukesh Rishi. Aliamua kumwekea bastola.
अपन जिंदगी मेरे हमको
Alimwambia wewe utabaki wa kunguru tena kunguru wa Unguja.
हाँ बता डाइफ डाइफ।
Alimuonyesha bastola mwanawe, akaambia ukileta mzaha huu namuua, tena namuua kabisa. Dogo pale pale alicheza kama Pele, aliyekuwa chini ya ulinzi Mukesh Rishi. Yaani udogo huyu, we acha tu. Ana maujuzi kama babake Shankar.
You have a
Alimwambia unalipiza kisasi kisa Rula, wewe mwenyewe kuna siku ulipita barabarani na gari bila kunipigia honi.
Rafiki yangu wewe, kwa muhindi leo hii kwa muhindi.
Mukesh Rishi baada ya kuona bastola aliamua kuongea Kiswahili ili kuomba msaada.
Haina kujua. Hatakuwa tukibwaga mabongo shirika kangani lakini tukivua mikunga.
Hawa ndo washenzi waliokufa.
Mikunga paka.
Ni kweli, ni kweli. Kangani kule.
Ehe.
Ndio mimi basi usiniue rafiki yangu, useme au ndo habaya aliokufa.
Nakuua kunachukulia mwanangu.
Kwani mjao usiniue mie.
Yaani hapo ndo ukawa mwisho wa Mukesh Rishi na mwisho wa sinema yetu mzuri hii ya Karan. Na mwisho wa sinema hii ndo mwanzo wa sinema nyingine. Sinema hii imewekwa maneno ya Kiswahili na Youddakhan au Bayouddah. Mpigie simu Youddakhan 0774815590.
Watu visirani hapa. Yule kwa tukibwaga mabongo shirika kuta tukipigwa na njo naye. Lakini wajifanya washenzi. Hujaumia mwanangu.
Eh bana we, tunamwanza na kisongi hicho hapo. Din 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 din. Hapa ndo mwisho wa sinema yetu mzuri ya Karan. Sinema ni ya kibabe kabisa.